Pastor. So lazima watu wasimame imara na wahimiza tu wasimame imara, waendelee kufanyia Mungu kazi, kwa sababu si mwanadamu, ni Mungu tu, afanyie Mungu kazi, alafu na Mungu ataendelea kuwabariki.
Yes. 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 Amen, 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 Pastor.
Na muendelee kusupport Senior David. Najua anapigwa kwa sababu ya ile kazi anafanyanga. Watu wasitoe pesa ya huduma, na huduma lazima iendelee, injili lazima iende mbele,
Lazima tusaidie watu. Mi nilisema kama ni hata sahii nimeweka support na lazima tutasaidia Mafigumu.
lazima. Kabisa.
We have to help James apate pahali pazuri pa kuishi. Yule mtu ako na shida na hiyo ajinyonge ama atupeleke jela.
Na mimi kwa sababu inaonekana kuna siasa mbaya sana.
They have the right. Unajua wako na bahati kwa sababu gani, Pastor? Wanaweza tupeleka jela na pia wako na bahati ingine wanaweza tupeleka kwa kaburi. The moment watanipeleka jela juu ya kusaidia watu, sitakuwa na kamera huko, si ndio?
Yeah, ni kweli.
Wakinipeleka kwa kaburi sitakuwa na kamera huko.
Ni kweli.
So they only have two options.
Yeah.
Unless they kill God, wanipeleke jela ama wafanye nini?
Yes.
Ama wanipeleke kwa kaburi.
Hawendi kaburini. You have to preach the gospel.
Yes.
Lazima uendelee na kazi ya Mungu ile. Unajua si mwanadamu alikuita.
Ni kweli, ni kweli.
If God says yes, nobody can say no. Hata wavuruke waende wapi, Mungu mlango amefungua, hakuna awezaye kufunga.
Hata waende kwa mchai mgani.
Hata waende wapi, naona wanaenda kwa nguvu za giza mbaya sana.
Wacha waende kwenye wataenda. Mimi nimewapea option, nimewaambia wanipeleke jela ama wanipeleke kwa kaburi. Kama hawajafanya hivyo, watu wa Mungu lazima washine. People must, lazima watu wakae maisha mazuri, si ndio?
Lazima, lazima. Amen.
Yes.
Mimi sasa nitasukumia mafi ngumu na 1000.
Thank you so much. God bless you. God bless you.
Amen.
Mungu akubariki zaidi, si ndio?
Amen.
Yes. Asante sana.
God bless you.
Thank you so much, our pastor.
Asante.
Yeah, so guys, nimekuwa nikizungumza na pastor wetu Nancy ambaye ni pastor ambaye alitusaidia sana hapa wakati mwingine na akatusaidia kwa mambo mingi sana ambayo maybe hatukuwa tuna expect tungeweza kusaidika hiyo wakati, na tunashukuru. Sisi ni wale wa kutenda wema, tunaenda zetu, hatunanga mambo mingi. Yeah, so karibuni sana, karibuni sana guys. Nikiangalia naona tuko 600 watching SD. Naomba tu manze, watu wangu, kama ni kweli hauna chuki na mimi, kama ni kweli you love my job, kama ni kweli unapenda hii compassionate, hii ya kusaidia maskini, hii ya kusaidia wachawi, hii ya kusaidia wale vijana ambao hawajiwezi, kama unapenda kazi yangu tu, piga likes. Kama haupendi kazi yangu, you have the right to dislike. Ama ni aje? You have the right to like, you have the right ya to dislike. Unajua YouTube inakuanga na option mingi. Uko na ile ya kusubscribe na pia uko na ile ya kuunsubscribe. Hapa tunapenda tu watu ambao wako na roho ya kusaidia, only those people. Kama wewe unajua roho yako ni chafu, wewe unajua you are a jealous person, hapa usikae, kwa sababu ukikaa hapa you don't have any, hauna space unless uamue kubadilika na ukue ambaye ni mtu ambaye ako na roho ya kusaidia. So my fans, nikiendelea nilikuwa nawaambia kuna kitu nilikuwa nataka niwaonyeshe hapa kwa kamera, na sijui ni wangapi wako ready kuona. If guys you are ready to see that something yenye nataka kuonyesha mafans wangu hapa kwa kamera, naomba tu inua mkono juu. Inueni mkono juu. Najua watu, ama tutume emoji gani? So just a minute. So guys, nataka niwaonyeshe something hapa. Nitawaonyesha kitu. Mimi sina shida kama uko ready kuona hiyo kitu. Mi nataka screen ijae nini? Ijae mikono. Kama ni kweli guys you are ready to see, inua mkono wako juu. There's something I want to show you guys, na ni kitu ambayo nimeweza kupewa na one of my fan, na akaniambia kwamba SD, kwa kazi njema unaendelea kufanya, hata kama unatusiwa, unatafutiwa majina, wengine wanafomu hata WhatsApp group za kuongelelea, mimi bado nitaendelea kukusupport. Hivyo fan ndo aliniambia, na anaitwa Madam Lucy. Akaniambia kwamba yeye amekaa kwake kwa nyumba akiwatch Senior Dave TV, Akiwatch SD kila siku, lakini kuna kitu ameona kwa studio imekosa. Ni nini hiyo guys kwa studio imekosa? Yule mtu atajua namtumia 500. Huyo ni fan, alikaa chini tu hivi. Nataka nione guys. Sijui kama tuko pamoja ama nakimbiza syllabus sana. Nakimbiza syllabus sana guys. Nakimbiza syllabus sana. Because you know one thing, eh? Kukua na roho baya ni kitu ya baya sana. Having mi sijui watu mbona wanakuwaga na roho baya hivi. Na vile kukua na roho mzuri inakuwaga ya maana. Sijui kama ni poa niongee hivyo. Watu wa So imagine kuna fara fulani kijana ambaye mimi mnajua vizuri sana alikuja hapa akiwa mapengo. Meno yake hata sijui ilikuwa inakaaje. Kijana nikamtengeneza hapa, nikamsaidia. Okay, sikumsaidia kulingana na yeye. Saa hii jamaa guys, fara tu mtu kukosa akili. Mtu amekaa hii dunia akakosa kitu ya kufanya. Anakuja hapa na gari kwa studio hapa nje. Ana shida amepaki hapo. Akiwa na kamera. Awarekodie Senior Dave akiingia kwa studio. Huyu kijana, kwani nani alitahiri huyu kijana? Ama hakutahiriwa huyu kijana ama ni nini? Yeah? Nani alimsimamia? Because mimi am a Kikuyu guy, where I believe pale kwetu nyumbani, sijui guys kama tunaelewana. Pale kwetu nyumbani kuna ule mzee mwenye hukusimamia wakati unatahiri na anakufunzanga mambo ya kukua independent, mambo ya kujisimamia. Sijui kama tunaelewana my fans. Tuko pamoja? Huu kijana ana shida hapa kwa studio hapa nje na kamera hivi. Eh? Huyo Senior Dave Saidi anaingia, huyo Champe Saidi anaenda lunch, huyo Anita Dave Saidi anaenda choo. Hai. Aki. Ni nini inasumbua watu? Guys, ni nini inasumbua hawa watu? Si wanitumie tu sniper niue tu waende wakuja mazishi yangu kama hii kitu ya kusaidia watu inawauma hii design. Una shida hapa ije ati hivi na kamera. Ai? Guys, watu kama hao walikuwa wanaitwa aje Kikuyuni bana? Wazee wa Kikuyu wenye wako hapa ndani in the house. Yeah? Mtu ni mtu ametahiri. Kijana ambaye alienda akatahiri hivi kwa daktari. Amekuja hapa nje, kazi yake ni kushinda hivi. Mimi nitakuja nichukue meno yangu na nichukue meno ingine. Sasa unipeleke jela venye unataka. Ulijaribu kwenda kwa Msiria ikapiga mwamba. Sasa enda kwa ma DCI. Nimekupea the right way. Go to the DCI officers. Tafuta lawyer, nifungwe. That is the only way you can do. Ama tafuta gari yangu nikiwa nimeenda kwa barabara. Unajua nakaa Juja. Unajua natokaga studio saa ngapi naingia saa ngapi. Tafuta turera tu. Ongea na driver vizuri, mwambie wakati huu senior anaendesha hiyo gari yake, kuja umpige, uache kunionanga. Unaleta mambo yako, umekosa kazi ya kufanya kabisa. Unakuja tu hapa na makamera ukizunguka huku ukisema hii ni studio ya Senior Dave inakuanga hapa. Hii you have to be use your common sense. Sio kama uniue. Eh? Ni nini inakusumbua? What is that disturbing you? Guys, ni nini inasumbua huyu kijana bana? Si ukuja hata kwangu kwa choo una shida ukifuata, okay, Senior Dave anaendanga choo after this. Eh? Eh? Una shida ukifuata SD, ufanye nini? Unyinyo ama unataka kuninyonya? Meno yangu nataka. Justice for my teeth. Hiyo pesa nilikupea lazima utanirudishia meno yangu. Na uilete hapa kama unaniona, niletee hapa live. Nipee mtu mwingine mwenye ako na akili. Napea mtu hapa kijana ambaye hata hana akili. Very stupid guy. Umejaribu kunikosanisha na mafansi wangu umeshindwa.
The only thing now you are seeing ni kushinda ukinifuata. Unajua si ukuje hata uonyeshe naendaga choo hapa. Yeah? Kuja, you have the light. My fans mwambieni akuje, awambie mimi choo naendanga after 30 minutes. Naingia choo. Wacha ujinga bana kijana. You know the reason why I fired you. Nilikuwa naigiza masida hapa mafans wangu mademu. Ushashinda inbox yao ukiwaomba pesa ya lunch. Na saa hiyo hapa nimepika matumbo na nyama. Ulishindwa kunimaliza ukiwa hapa sasa unaona sasa juu umepata ka opportunity, you have opened a channel. The only thing you can shida ukiongea ongea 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 ni kushinda ukitaja Senior Dave. Bila kutaja Senior Dave hauna kitu ya kukula. Siwache kunitaja, ufanye mambo yako uone kama utapata views. At least nafanya ukule. Kuja hapa. Andika documentary ya Senior naendaga choo after 30 minutes. Shida ukikuja hapa na tukali hapa ati sijui. We. Mimi nilikwambia mimi ulisema nikiongea mimi nikiongea yenye iko ndani yangu unasema people sijui have seen you how you are. Nini bro? You want to kill me? Just do it. My daddy niko naye kwa studio. Atakuja akaliange hapa, achukue hiyo urithi yangu. Hiyo baraka alinipea, anaweza akaichukua na aendelee.